Ziko fakta kubwa mbili ambazo zinachangia bei ya hisa kuweza kupanda ama kushuka. Fakta ya kwanza ni faida ambayo kampuni inatengeneza. Kwa kuwa kila faida inayotengenezwa na ikawa retained kwenye kampuni, maana yake inaongeza kiwango cha asset ambayo kampuni inayo. Kwa hiyo kwenye zile calculation zetu za book value, automatically book value ya hiyo kampuni inakuwa inapanda kulingana na kiwango cha faida ambacho kinakuwa kinatengenezwa na kuwa retained kwenye kampuni, au sio? Alafu fakta ya pili sasa ni demand kwenye soko la hisa. Kwa hiyo hisa fulani ya kampuni fulani ikatokea imekuwa demanded na watu wengi kwenye eneo fulani, ikawa inashindaniwa, automatically bei ya hiyo hisa itapanda sana. Kwa hiyo sasa kitakachojalisha kwamba kesho ama kesho kutwa bei ya hisa itakuwa kubwa sana mala ni inatokana na demand ya watu. Watu wana demand vipi? Umeona, watu wana demand vipi? Kwa hiyo kama ikitokea hakuna mtu anayehitaji wakati huo, haiwezi kuwa na bei kubwa sana.